Yes, young man, can you tell us the reason as to why you broke up with your girlfriend Zuchu?
Kwani nawahusu?
Yes, inatuhusu because hatutaki ukuwe muuni kama Harmonize.
Nishaacha uhuni.
Ushaacha uuni kitu gani na mme break up? Hmm? Umemwacha kwa nini?
Shepu yake mbaya.
Ehe, that is number one excuse. Shepu yake mbaya. Number two?
Mdangaji malaya.
Oh, sahi unamuita malaya because there's somebody umepata, si ndio? Hmm? Or you think we don't know?
Kana hu, kana hu.
Kana who for what, kijana? Stop pretending. Hmm? Who is this woman who was cleaning your legs? Or do you think we were not seeing you that day? Hmm? Who is this? This one, this one. Hmm? We know you. Hmm? You know, this is when I agree with my brother Otile that saa zingine naye kupenda
Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sempendaga.
Good, exactly. Hmm? That saa zingine anayekupenda upendi, unapenda yule mwingine anayependa mwingine hata si kupenda. And that is exactly what you did to Zuchu. Hmm? Do you remember when you made agreement with Zuchu that amfanye nini?
Na hatuachani.
Yes, that hamwachani, but people were busy commenting that
Wana komenti mtaachana tu.
Mtaachana tu. Hmm? Sasa ndio hiyo mmeachana. Sasa saa hii hamuoni aibu Zuchu? Stop crying, nataka unijibu. Hmm? Huoni aibu?
Sioni aibu.
Oh, so that means you are just okay hata kama umeachwa.
Mola meshaandika
Ameandika nini?
kila linalonifika.
Oh, so to mean wewe ndio mwenye makosa, si ndio?
Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani.
Oh, yani sasa wewe umekuwa kama mateka. Hmm? Ukifanya kosa wewe ndio bado unaomba msamaha.
Ona anacheka.
Anacheka simply because wewe ni mjinga. Hmm? This is somebody mwenye anajua kenye anafanya. So let me reunite you so that you come back. You don't go like that.
Kwacha kwacha na kwenda na kwenda.
Unakwenda wapi? And I'm trying to reunite you. Hmm? Ama we pia unapenda tu ukienda.
Sijapenda, sijapenda.
Unakwenda wapi? Hmm? We unajua kupendwa ni nini wewe?
Kupendwa raha.
Exactly, raha. And in fact this is something we should not discuss here. Tukutane kotini. Yes, welcome to our court of law. Hmm? How are you, young lady?
Mi siko fine toka jana usiku.
Yes, I know, I know, but we are here to help you. Just tell us your name.
Naitwa Zuchu.
Good, Zuchu. Yes, my brother, can you introduce yourself before the court?
Haujui.
Yeah, hata kama najua, but just introduce yourself to the court.
Na Simba ndo Masimba Dangote.
Hoda, hoda, young man, just give a court humble time. Just give us your official name.
Naitwa Diamond Platnumz.
Good, Diamond Platnumz. So without wasting time, we want to open this case. Yeah, a case was brought here by Zuchu. That one was yesterday at what time?
Saa 6.
Good, yesterday saa 6, and this case was about love. And they do say love is what?
Love is a beautiful thing created by God.
Good, love is a beautiful thing that is created by God. And in Swahili, some do say mapenzi.
Mapenzi hisia.
Good, mapenzi hisia. And you being couples, you should be happy of yourself. Because he who finds a wife finds a good what?
He who finds a wife finds a good thing.
Exactly. But this seems not to be the case, because based on the OB21 of the day, we are told that Diamond officially kicked Zuchu out of his house. For the reason we are yet to know.
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenigomoa.
Yeah, that one might be the number one reason for the case, but we are here to know. So, young lady, are you ready to brief us on what happened?
Na hamu kuyahadithia.
Good, good, good. Thank you for assisting court in that. Yes, before you proceed, may I ask on behalf of the court that were you expecting the two of you to break up?
Sikudhani, sikudhani.
Oh, so to mean this is something that has come unexpectedly. So, young lady, what do you think has led to your breakup?
Kuna mtu twamkera.
Are you guessing or you are sure?
Nimesikia habari.
Okay, umesikia but hauna uhakika. You are not sure. Okay, sasa huyo mtu unasema ako hapa ama hayuko? Ako hapa?
La, la, la.
Kama la, we are closing the case until further notice because tunataka ushahidi wa kutosha. My fans, this is Yambiz Comedy. If you are new to this channel, please consider subscribing. You like, you comment and share the videos. Say something about the video. Ama ni aje?